Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka Nyankumbu, shule ya sekondari ya wasichana. Nini watafanya timu zote zikiwa zinatoka nje kule, ziingie ndani ya uwanja sasa kwa ajili ya kuanza mtanange huu, moja kati ya mchezo ambao wengi wanasubiri kuona, na Geita wenyewe walianzia raundi ya pili. Geita mchezo wao wa kwanza wakicheza dhidi ya Singida Cluster ya pale Singida. Rhino wenyewe walianzia mzunguko wa kwanza wakiwafunga Mtenga FC 3-2, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na magoli mengi kwelikweli. Mvua imekuwa ni kubwa kwenye mji huu wa Geita tangu majira ya asubuhi, na katikati ya saa 5 mpaka saa 7 hapa ilitandika ya maana kwelikweli, ikainatishia pia uwezekano wa mechi kuchezwa. Geita Gold mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, Sebusebu kwenye lango, lakini mbele kule Saaduni na Edmund John wakianza, Maguli pia ameanza. Lakini kwa upande wa Rhino Rangers mbele kule kama kawaida George Komba, mshambuliaji hatari huyu ambaye ana magoli matatu kwenye michuano hii, ndo ameanza mbele kule, na beki wa kushoto Ntila Kigwa Hussein kwa kanuni za msimu ule. Filimbi ya mwamuzi wakati mwanadada Tatu Malogo kutoka Tanga inaashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yes, Azam Sports Federation Cup, uwanja wa shule ya wasichana Nyankumbu. Karibu sana kwenye matangazo haya. Mimi ni yule yule ndugu yako wa siku zote Pascal Kabombe, na kwenda kuzitazama hizo dakika zote 90 tukianza kwanza na hizi 45. Pambana pambana pale. Naamua kubadilisha upande ule. Kwa nafasi nzuri, tumbukiza ndani huku. Bado piga chini, cheza na babatiza, unakwenda kwenye nyavu, wanatangulia Geita. Asubuhi asubuhi tu, asubuhi sana hii, na hili ndio goli lenyewe ilimkuta Elias Maguli kababatiza. Uliporudi huku kakutana na Jonathan Ulaya, akawaonyesha namna ambavyo Ulaya watu wanapiga, ukapiga mpira ukambabatiza beki ule, jezi yake nambari 2. Tumbukiza ndani huku Adam Kindemba, nafasi ile na kamata goalkeeper. Mwamuzi anasema kabumbu linaliendelee. Maki tumbukiza moja kwa moja ndani kule, inatoka goalkeeper, chuma ndani ya nyavu moja kwa moja. Ameusindikiza golini Sebusebu Samson. Free kick ya beki wakati Maki Saimon inakwenda kwenye nyavu. Ndani ya dakika 10 kila timu imeshapata goli. Hii inaonyesha leo moja kati ya timing, unaambiwa usiache mpira ukadunda kama wewe ni goalkeeper. Ulivodunda tu timing yote ikapotea. Mpira ukaenda kwenye nyavu. Anachua Steve Mganga. Mganga anaitumbukiza ndani huku. Kauzuri Geita. Kauzuri Rhino. Sangija anarudisha chini. Maguli, kibendera kiko chini. Nafasi ile. Maguli, chuma cha pili. Alimwangalia line akaona bendera iko chini. Elias Maguli akaisukumiza kwenye nyavu dakika 20 na kuandikia Geita goli la pili. Anaweka chuma cha pili. Chomoka nayo mpira ule ambao walikuwa wanaondoka wao Rhino, mpira ukabadilika ghafla. Almasi Ali, kadi ya njano inatoka kwa George Sangija kwa mchezo usiokuwa kiungwana. George Sangija alianzia under 20 ile ambao kituo cha ndosha kabumbu lile. Simon Kiula mbele ndani huko anajitangulizia. Abduli Ramadhani anaingia ndani ya box. Abduli tumbukiza chini chini ndani kule na umenya mpira ule, beki ni kona. Aliona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, akaamua kuumenya mpira ule. Maganga Frank, kulikuwa kuna chaguzi lingine, ni kona. Almasi Ali akiweka kwenye njia, nafasi nzuri sana ile kwa George Komba, chupu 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 chupu, mbabatiza goalkeeper ule. George Komba alitaka kufanya jambo hapa la nne kwenye michuano hii, lakini akaupaka mafuta ule Sebusebu Samson, yani akauparaza hivi. Geoffrey Julius ameundumiza ndani kugonga kichwa mpira ule kujia sawa sawa ule kwa Elias Maguli. Sylvester Shaushi ananyanyua ndani kule, kainyanyua vizuri sana, lakini vipimo vyake Imezidi kidogo ipaa juu ya lango. Kuna mtu kaambiwa mguu wako huo. Mark cheza, golikipa anapangua. Hey. Kama dochi hivi piga shuti la maana kweli kweli. Ndio na ule Ntilakigwa anakataa kuitoa nje, anakwenda kurusha Rhino. Piga vizuri sana ile dochi lile. George Sangija. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu jijini Geita. Elias Maguli, kumbuka ni mtoano. Wakimaliza wamelingana magoli, tutashuhudia mikwaju ya penati hapa kama ilivyokuwa jana kule Ruangwa kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa. Kipindi cha pili kikianza namna hiyo, mimi ni Pasco Kabombe. Twende tukazimalizia dakika 45 za mchezo wa pili, watu wa 16 bora ama raundi ya 4, na Sylvester Shaushi kadi ya njano ikienda kwake kwa mchezo sio kiungwana. Friki kwa kipata Geita Gold, wanashambulia wao sasa. George Sangija cheza na Geoffrey Julius Jojo. Jojo anajaribu shuti la mbali ile, cheza golikipa anapangua mpira ule. Aliamua kunyosha ile kutoa nje mpira. Waamuzi asema ni foul, kadi ya njano ikienda kwa Valentino Mashaka, kwenda kutumia nguvu nyingi kweli kweli. Waliosijua kuna vijana chipukizi wanakuja vyema. Imekuwa pembeni sasa kule kwa Abduli Ramadhani. Abduli bado, Abduli anapiga shuti lile kanda nje. Wamepoteza na wao. Ofen Chikola. Chikola anatikisha, Chikola cheza, golikipa anapangua mpira ule. Mtila Kigo Hussein. Kipindi cha pili magoli kidogo yamekuwa adimu. Na filimbi ya mwamuzi wa kati Tatu Malogo ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika na Geita Gold wanaungana na Namungo kwenda kwenye robo finali ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu. Geita Gold magoli 2, Rhino Rangers goli 1, Geita wakienda kwenye hatua ya robo finali.